Namba 1 Wembe FC atapata shilingi 700,000, alipata jezi, atapata medali, lakini pia atapata kombe na fedha 65 alipata. Mshindi namba 2 ambaye amepambana leo, amekuwa kama Simba huyu ambaye kombe limemkosa. Naomba nimlete Nanyala Stars. 450,000 hizi ni jezi, mlipata mpira na hela za kuprintia. Lakini mshindi wa tatu alikuwa anapata 500,000, keshi 300,000 pamoja na jezi seti moja, ambapo baada aliongezewa fedha. Lakini mshindi wa nne yeye alikuwa anapata 400,000, 200,000 keshi pamoja na jezi. Mshindi wa tano mpaka 16 walikuwa wanapata jezi seti moja na 64,000 ambazo walienda kuprintia jezi. Lakini mabingwa 10 na mpira tulikuja tukaongeza na mpira tena kwa timu zote 16. Lakini tulikuwa na vituo 16. Kila kituo kulikuwa na bingwa ambaye ndio huyu alikuwa anacheza hapa. Yeye alikuwa anapata jezi seti moja pamoja na fedha kuprintia. Lakini mshindi wa pili na watatu kwenye kila kituo walikuwa wanapata mipira. Kwa hiyo kwa kifupi, jumla ya timu 60 kwenye mashindano haya zimepata zawadi. Jumla ya timu 280 zimeshiriki mashindano haya. Ni mfungaji bora ni Juma Mbeyale Wembe. Haya ya Mbozi Onesmo Combine Super Cup ni msimu wake wa pili. Msimu wa mwaka jana yalikuwa hivi na msimu wa mwaka huu mmejionea viongozi wetu. Tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu. Lengo la mashindano haya ya Mbozi Onesmo Combine Super Cup kwa misimu yote miwili, soka la mkoa wa Songwe liko chini sana. Soka letu liko chini mno. Soka letu, mkuu wa mkoa baba yetu, bahati nzuri wewe ni mdau wa soka, mimi namfahamu. Mwenyekiti wa chama yeye ni mdau wa soka, ni watani wangu hawa. Wao wako Yanga, mimi niko Simba. Na kabla sijasema hapo kwenye Simba na Yanga, kuna mdau namba moja ambaye ametuunganisha, Rais wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametufanyia kazi kubwa na michezo, pamoja na mzigo mkubwa na kazi kubwa anazozifanya kwenye nchi hii. Mama anavyotupenda, alivyotuletea fedha nyingi kwenye miradi, lakini wana michezo tunatambua kazi ambayo ametufanyia. Tumefanya vizuri kimataifa kwa sababu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa hamasa yake, magoli alikuwa ananunua, amefanya kazi kubwa rais wetu. Kiu ya Songwe, tunaona kuna timu nyingi zinashiriki mashindano kwenye ligi kuu, lakini Songwe hatuna timu hata kwenye daraja lolote, hatuna timu ligi kuu, hatuna uwanja. Tunatamani sasa kama hamasa hii ambayo sisi tunaifanya, lengo lake ni kupata timu ligi kuu kwenye mkoa wetu wa Songwe. Tunataka wakina Mayele Simba na Yanga waje hapa. Tunataka wakina Sako waje hapa siku moja. Tunaamini leo tumekutana na viongozi wetu, ndio itakuwa sasa safari ndo inaanza. Naamini safari ndo inaanza. Tumehamasisha tuwe na kongamano mheshimiwa, tuwe na kongamano la wadau. Wewe baba yetu tunaamini ni msikivu. Ni muombe RC hayo mawili, uwanja, lakini pia tunataka safari ya kupata timu ligi kuu. Peke yangu sasa siwezi.
Mkondya, hongera sana. Tuna wajibu na haki ya kumpigia makofi Onesmo. Kwanza ni kijana mdogo sana. Kwanza ni kijana mdogo sana, hongera sana. Umefanya kazi kubwa. Na mimi ukitaka unipate, njoo kwenye michezo. Niwaambieni siri moja. Mimi ni mwana michezo. Mimi nimecheza mpira mpaka ligi kuu nchi hii. Nilichezea timu ya RC Kigoma, wengine wakati tunacheza mlikuwa wadogo. Mimi na miaka 20 nimejenga nyumba kwa mpira. Michezo kwa vijana ni ajira. Mkondya, hongera sana. Lakini pamoja na Mkondya, niwapongeze pia na watu ambao wamesponsor timu. Na Onesmo kaomba uwanja. Mimi natoa maelekezo. Mimi kazi yangu ni kuelekeza tu. Kwa wilaya, tafuta eneo, kama utaongea na wakuu wa wilaya wenzako, Tupate eneo kubwa lipimwe, liwekwe kwa sababu ya ujenzi wa kiwanja kikubwa cha mkoa wa Songwe. Hebu sema wakusikie.
Agizo linakwenda kutekelezwa.
Kama alivyosema, viwango nimeona viko chini. Viwango viko chini. Ili kuinua viwango ni lazima tuanzishe timu za watoto. Ni lazima tuanzishe timu za watoto. Wafanya biashara, tuanzisheni academies hapa. Onesmo, hiyo ni fursa. Tuanzishe academy. Academy, wale wenye fedha zao wanaleta watoto wadogo wanaanza kufundishwa mpira. Tunahitaji kupata ligi kuu hapa. Hatuwezi kupata ligi kuu hapa kwa mpira ambao tunaucheza ukubwani, hauwezi kupata ligi kuu. Shuleni inatoa maagizo pia kwa walimu. Watoto wanatakiwa shuleni, kuna viwanja, watoto wao wanacheza michezo, watoto mipira wapewe. Nitapita mashuleni, nikiona hakuna mipira nitajaribu kutafuta wahisani nilete mipira kuwapelekea watoto mashuleni, wao wanacheza mipira. Na Songwe tunahitaji tuanze kutengeneza timu za watoto wa kike. Timu sio wanaume peke yake, unaweza kuwa na timu ya watoto wa kike pia. Umesikia? Kwa hiyo timu za watoto wa kike ni muhimu sana, na zenyewe na watoto wa kike wana vipaji sana. Onesmo, kwenye michezo niiteni. Mimi nitawabackup. Mkoa utawabackup popote kwenye masuala ya michezo.
Songwe oye! Katika mchezo hiyo watu wamejenga afya. Katika mchezo hiyo watu wameimarisha vitu vingi sana, mmefahamiana. Mimi nikupongeze sana ndugu yetu Mkondya kwa kuanzisha mashindano haya. Wananchi wanakuona na wameona juhudi zako. Niwaombe wana michezo, msiishie katika mchezo hii, fanyeni mazoezi, endeleeni kucheza. Timu ziko nyingi sana, muweze kuajiriwa.
Michuano ni mizuri kutokana na sisi ni timu kushiriki ni mara ya kwanza hii michuano, hatujaishiriki, tumeshiriki kwa mara ya kwanza, lakini tunamshukuru Mungu tumefikia katika hatua ya fainali, tunashukuru sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.